Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza natanguliza pole nyingi kwa niaba ya mapadre wanaohudumu St. Joseph kwa wote ambao wamefiwa na wanaoguswa na msiba huu wa ndugu yetu, mama yetu, bibi yetu, mwanaparokia mwenzetu Francisca. Ndugu zangu, kuna simulizi lililotolewa la babu na mjukuu wake waliofanya safari siku moja kwenda makaburini. Basi wakawa wanazunguka wanaangalia ile makaburi ambayo yamejengewa na yana majina ya watu. Yule mjukuu akamgeukia babu yake akamuuliza, hawa wenye majina huku ni kina nani? Yule babu akaonyesha kwa kidole mlimani, akaonyesha nyumba, akamwambia, unaziona zile nyumba? Wenye zile nyumba ndio waliolala huku na majina yao yameandikwa humo. Yule mjukuu akasema, kumbe hapa ndipo waliacha mavazi yao. Ndugu zangu katika Kristo, tumekusanyika mchana huu mahali hapa patakatifu kwa sababu mbalimbali, lakini cha msingi kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunamshukuru Mwenyezi Mungu? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya ndugu yetu Francisca. Francisca alikuwa ni mwenzetu ambaye ni zawadi Mwenyezi Mungu alitupatia kwa muda fulani, na sasa Mwenyezi Mungu ameitaka ile zawadi. Kumbe tumekusanyika hapa sio kuomboleza, sio kulia, sio kumnung'unikia Mwenyezi Mungu, bali kumwambia asante. Kumbe tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Francisca. Sababu ya pili inayotukutanisha hapa ni kukiri ubinadamu wetu, kwamba mara baada ya Adamu na Hawa kumwasi Mwenyezi Mungu, wakakataa kwamba wao sio viumbe. Kifo kililetwa duniani kuwakumbusha kwamba wao ni viumbe, hawana mamlaka juu ya maisha yao. Francisca naye amekumbushwa kwamba yeye alikuwa kiumbe na amekuwa hapa duniani kama safarini, na sasa amemaliza safari, amekwenda kwa muumba wake. Sababu ya tatu ambayo imetukutanisha hapa ni kujiandaa sisi tulio hai siku ya leo, kujiandaa kufa vema. Na hicho ndicho kiini cha masomo ya Biblia tuliyoyasoma. Neno la Mungu lililosomwa siku ya leo sio kwa ajili ya Francisca tena, ni kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili yetu sisi sote ambao bado tuna nafasi ya kulitafakari na kufanya uamuzi. Kumbe ni masomo ambayo tumeyachagua makusudi mazima yatusaidie sisi tulio safarini ili tuweze kujiandaa. Kumbe kila wakati tunapohudhuria mazishi tunalisikiza neno la Mungu, sio kwa yule aliyefariki, bali ni kwa wale walio hai. Nabii Isaya katika kitabu chake cha sura ya 38 anatukumbusha kwamba ni walio hai wanaweza kumsifu Mungu, wafu hawawezi kumsifu Mungu. Kumbe wewe na mimi tulio hai ndio wenye uwezo wa kumsifu Mungu kwa wakati huo. Masomo basi tuliyoyachagua siku ya leo, tumesikia somo la kwanza kutoka kwa Nabii Isaya ambaye anatueleza juu ya mlima ambao juu ya mlima ule Mwenyezi Mungu ameandaa karamu. Na katika karamu ile kila mmoja wetu amealikwa. Ametuandalia karamu. Hakuna aliyeachwa nje. Labda ukibaki nje umeamua kuwa nje. Umeamua kujikatalia ile karamu na maandalizi na sherehe Mwenyezi Mungu aliyetuandalia. Akatueleza kwamba katika Kusherehekea. Ni nafasi ya kusherehekea uhai, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kumbe tumeumbwa tuishi milele. Pengine utajiuliza, kama tumeumbwa tuishi milele, kwa nini tunakufa? Nilishatoa sababu kwamba baada ya Adamu na Hawa kukataa ubinadamu wao, kwamba wao ni viumbe, walikumbushwa kwa kifo kwamba nyie bado ni viumbe. Lakini kimsingi Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake ili tuishi milele. Somo la pili, barua kwa Wafilipi, Mtume Paulo anatukumbusha kwamba uraia wetu sio wa hapa duniani. Makao yetu sio hapa duniani. Hapa duniani tupo kwa wakati ambao ni mfupi, na baada ya kumaliza safari hii tutakwenda kwenye makao yetu ya uzima wa milele tutakapounganika na Mungu kwa milele yote. Tujiulize, tunajiandaa namna gani basi kuweza kuwa watu wa mbinguni, watu wa Mungu, ambapo ndipo makao yetu yalipo. Tunajiandaa namna gani? Wewe na mimi unafahamu kwamba tunaposafiri huwa tunaanza kupaki vitu vyetu. Tunaandaa, nitachukua hiki, nitaacha kile, nitafanya hivi na hivi. Unajiandaa. Je, unajiandaa vipi mwili wako, roho yako, maisha yako kuungana na Mungu kwa milele yote? Kumbe Mtakatifu Paulo anatukumbusha kwamba hapa duniani sote ni wasafiri, sisi ni mahujaji. Inabidi tushikane mikono, tusaidiane, tuongozane, tukosoane, na mwisho wote kwa umoja wetu tuweze kumfikia Mwenyezi Mungu, kwa sababu tuliumbwa kwa sababu hiyo, kuwa na Mungu kwa milele yote. Somo la Injili, na nilichukua kile kipengele kwamba mfungueni mkamwache aende zake. Hii ni ile simulizi ya Lazaro ambaye alikuwa ni rafiki wa Yesu. Yesu alikuwa na marafiki watatu, Lazaro na dada zake wawili, Martha na Maria. Pengine tunajiuliza kwa nini Yesu basi aliposikia Lazaro yu mgonjwa, kwa nini asiwahi ili aokoe maisha yake? Na ndivyo Wayahudi wanasema, kama aliweza kumfungua kipofu macho, kwa nini asifanye kitu kama hiki? Bila kujua kwamba Yesu ana uwezo wa kufanya hivyo. Kumbe alifanya makusudi mazima ili utukufu wa Mungu uweze kudhihirika. Na anafika pale anauliza, rafiki yangu yuko wapi? Anasema ondoeni lile jiwe. Anasema hapana baba, hapana bwana mkubwa, huyu sasa hivi ananuka. Na Yesu anawathibitishia yeye ndio ufufuko. Hakuna kunuka mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Yesu Kristo. Kumbe Injili iliyosomwa kwanza inatukumbusha sisi jambo moja. Kama lile jiwe lilivyowekwa katika kaburi la Lazaro, wakati mwingine sisi kama binadamu tuna mawe ambayo tumeyaweka katika maisha ya watu wengine. Tunawahukumu, hatuwatendei haki, hatuwapendi, hatuwajali, hatuwasaidii. Kumbe kama hali zetu ndizo hizo, Yesu Kristo anatuambia ondoa lile jiwe, alitakiwi katika maisha ya mtu mwingine, liondoe. Na baada ya kuliondoa, yule aliyekufa anakuja juu. Kristo anasema mfungueni na muache aende zake. Lazaro wetu amelala hapa siku ya leo. Lazaro wetu amelala hapa siku ya leo. Pengine kati yetu katika mahusiano yetu alipokuwa hai, hatukupata nafasi ya kumsaidia, hatukupata nafasi ya kumtunza, hatukupata nafasi ya kumsamehe, hatukupata nafasi ya kumshirikisha yale mapaji Mwenyezi Mungu aliyotukirimia. Tunaambiwa tuyaondoe hayo mawe, na tukiondoa yale mawe tumuache aende zake.
Ni wazi kwamba wale ndugu wa karibu walishalia, wanasononeka na pengine wanamlilia Mwenyezi Mungu na wanamuuliza maswali, kwa nini ukamchukua huyu? Kuna vibaka wengi, kuna panya road wengi, kwa nini amchukua huyu asiwachukue wale vibaka? Hilo halitatusaidia sisi. Cha msingi ni kujua kwamba Francisca alikuwa mali ya Mungu na sasa Mwenyezi Mungu amemtaka tumuache aende zake. Tusimng'ang'anie, tusimlaumu Mwenyezi Mungu. Kwanza yupo mahali pema zaidi kuliko wewe na mimi, kwa sababu hatapata mafua tena, hataugua tena. Kama alikuwa ni mtu wa kunung'unika, hatanung'unika tena. Afikiria hela ya pango, alipe kodi au alipe maji au alipe umeme. Amepumzika. Tunaambiwa tumuache aende huru. Kumbe basi, ndugu zangu, tunapoangalia kielelezo kilicho mbele yetu, hatujui nani mwingine atafuata, pengine ni mimi au ni wewe. Tujiulize, tunajiandaa namna gani? Ni mahusiano gani tunajenga na ndugu zetu? Je, tunamuona Kristo ndani ya kila binadamu tunayekutana naye? Je, tunamjali Kristo ndani ya kila binadamu tunayekutana naye? Je, tunamsaidia Kristo katika binadamu wenzetu? Ni kwa namna gani tunahusiana sisi kwa sisi? Kumbe ndugu zangu, tulipokutanika mchana huu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Francisca, tujiangalie sisi wenyewe, kwa sababu wote hapa ni marehemu watarajiwa. Sisi ni marehemu watarajiwa na tunaishi muda ambao tumeongezewa ili tuweze kufanya toba, tuweze kufanya upatanishi, tuweze kuwafikia wengine na kuambia pengine nimekukosea, naomba unisamehe, au kukubali mwenzio anapokuomba msamaha. Basi ndugu zangu, mchana huu tumuombe Mwenyezi Mungu neema ya kifo chema, na tumuombee pia ndugu yetu Francisca, pengine kwa ubinadamu wake akupata nafasi ya kufanya toba kamili. Sisi tunakuwa ni mawakili wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa huruma yake amsamehe ili aweze kuwa huru na aweze kuwa mwombezi wetu atakapofika mbinguni. Na si wenyewe basi tujiombee ili tuweze kufa kifo chema. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tusimame kwa maombi.